Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tupo kwenye robo mpya sasa ambayo tutaingia nayo mpaka mwaka ujao. Na hii lesoni yetu mpya inaongelea kichwa chake kinasema upendo na haki ya Mungu. Tutakuwa pamoja tukijifunza kuhusu hii mada kuu ambayo itakuwa na mada ndogo ndogo hapo tutakuwa tunazipitia. Tutakuwa na kaka Henry hapa, Mwalimu Method, mimi hapa naitwa Gwantwa na Pastor Nyosingo hapa. Karibu tujifunze pamoja na endelea kubarikiwa. Kabla tujaanza, kaka Nyosingo tupatie ombi.
Okay, tuombe. Asante Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru tena kutupa nafasi nyingine ya kujadili maneno yako matakatifu. Kwani tumeomba ni katika jina iliyoko jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Amina.
Tumetoka kwenye lesoni ya mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Imekuwa lesoni ya pekee kwa kweli, imetugusa. Natumaini na wewe ambaye umekuwa ukitazama kwenye vipindi vyetu na pia hata kuwa kwenye mijadala kanisani na sehemu tofauti ambazo umejadili lesoni hii umebarikiwa. Tumeona mada tofauti na mada ya mwisho kabisa tuliona jinsi hawa wanafunzi walivyobadilishwa na nini na Yesu kwa kupitia neno lake na pia ule mguso ambao Yesu aliwafikia kupitia injili yake na kazi ambayo alitumwa na Baba. Hapa mwanzo kabisa tunaona, unajua ukiongelea upendo na haki unawaza tuseme kama mzazi vile. Mzazi yani tunaamini, nadhani watu wengi ndo imani kubwa iliyopo kwamba mzazi anampenda mwanae na anampenda mwanae. Sasa ukimwona mzazi anamadhibu mtoto wake unaanza kujiuliza hivi kweli anampenda? Maana ukiangalia kama kwenye tamaduni za watu wengine kumwadhibu mtu ni kama vile haumpendi au unamwadhibu kwa sababu yani tayari umeshatengana naye kwa namna fulani. Sasa hapa ndio tutaenda kuweka hivyo vitu viwili katika balance. Nadhani tunaona hapa kwenye cover ya lesoni, kama una lesoni yako inaonyesha hapa kwamba Yesu yuko msalabani na yuko na zile za kupimia uzito. Sasa unapima hapa kuna upendo, hapa kuna haki, kwamba upendo hautapunguza haki na haki haitapunguza upendo. Sasa tutaviweka vyote viwili tuone vinaenda pamoja au ni kimoja kinamwacha mwenzake wakati fulani. Kaka Henry, sijui utupe utangulizi kidogo hapo.
Kwenye mada ambayo tutaenda kuitazama kwa hii miezi mitatu mfululizo inahusiana na habari ya haki ya Mungu. Inahusiana na habari ya haki ya Mungu. Sijajua kuna shida gani? Kwenye hii mada ya haki ya Mungu tutakwenda kutazama mambo kadha wa kadha ambao mara nyingi watu tumekuwa tukijiuliza kwamba je, Mungu anapenda haki? Na hiyo haki ya Mungu ambayo huwa inazungumzwa ni ya namna gani? Na tumekuwa tukiambiwa siku zote kwamba Mungu ni upendo, Mungu ni upendo, Mungu ni upendo, Mungu ni upendo. Na kweli na Biblia ndivyo inavyotuambia. Ukirejea kwenye kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 fungu la 6 na ile fungu la 16, fungu la 8 na fungu la 16, linatutajia moja kwa moja kwamba Mungu ni nini? Ni upendo. Lakini pia kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 61 fungu la 8 inataja kwamba ni Mungu anayetoa hukumu za nini? Za haki. Kwamba Mungu anatoa haki. Lakini katika kuitazama ya mambo ambayo utakao kwenda nao katika juma, katika robo hii, kuna maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakiulizwa kuhusu habari ya upendo wa nani? Wa Mungu. Na mengine, baadhi ya maswali haya yameainishwa hapa na mtunzi wa lesoni, naomba niyasome, ambayo katika lesoni, katika robo yote hii miezi mitatu kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, itakwenda kuyajibu maswali haya na mengine ambayo hayajaulizwa. Naomba niyaulize hapa haraka haraka alafu tuendelee. Swali la kwanza liko hivi: je, upendo wa Mungu hutoa tu lakini kamwe haupokei? Je, upendo wa Mungu ni wa kujitoa kafara tu au Mungu pia anaweza kupendezwa na kufurahishwa na mwanadamu? Je, Upendo wa Mungu ni wa kihisia? Je, kweli Mungu anawajali wanadamu? Je, upendo wa Mungu unaweza kukataliwa au kufidiwa? Je, Mungu anaingia katika uhusiano wa upendo unaoweza kuvunjika na kurejeshwa tena na tena kati yake na viumbe? Je, hasira haiendani na upendo? Upendo na haki vinaendanaje pamoja? Ikiwa Mungu ni upendo, kwa nini kuna uovu katika ulimwengu huu tena kwa wingi sana? Je, wanadamu wanaweza kupenda jinsi Mungu anavyopenda? Ikiwa ndivyo, huo unaonekanaje? Ni miongoni mwa maswali ambayo yanahusiana hasa na upendo wa nani? Wa Mungu. Na swali ambalo huwa linasumbua sana watu wengi ni hili habari ya uovu, kwamba kwa nini kuna uovu kama Mungu ni upendo? Kwa nini basi uovu uendelee kuwepo? Na wakati mwingine watu wanavyoona wanaona labda imetokea ajali, amefariki mtoto mdogo, wakati mwingine wanasema kwamba yani kama Mungu kweli yupo na upendo, kwa nini basi ameruhusu haka katoto kadogo kamefariki? Wakati mwingine anakuwa na maswali ya namna hiyo. Maana katika somo, katika robo hii tutakwenda kutazama kwamba upendo wa Mungu huu unaozungumzwa na haki yake uko katika mazingira gani, uko katika hali ya namna gani, ni wa namna gani, ili tuweze kutambua upendo wa Mungu vizuri kama jinsi Biblia inavyotuelekeza. Asante.
Asante sana Mwalimu Henry. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguka kwenye hayo maswali tukiyajibu na kuyapitia katika lesoni hii ya robo hii. Tukiendelea mbele, tunakumbuka kwenye lesoni iliyopita tuliishia kwa Petro. Petro ambaye tuliona akiulizwa na Yesu, je, unanipenda? Je, unanipenda? Akawa anatoa majibu fulani hivi tofauti. Mwalimu Method, tuambie ni nini hapo alichokuwa anafanya Yesu?
Asante. Hapa alichokuwa kikifanya Yesu ni kuone upendo ule ambao unatoka ndani, ndicho alichokuwa anakitafuta kwa Petro. Na unaona wakati Petro ameulizwa zaidi ya mara moja, mara ya mwisho kana kwamba ana mshangao fulani kwamba unataka nikujibuje au nakosea navyojibu hivi. Lakini mwisho Petro alihitimisha ya kwamba naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Na Yesu alirudia neno lile lile kwamba lisha kondoo zangu. Alitaka upendo ule wa ndani kabisa, ya kwamba uko tayari kufanywa kitu chochote kwa ajili yangu. Maana Petro ndiye aliyekuwa amesema huko nyuma kwamba Bwana, mimi nitakuwa pamoja nawe, iwe vyovyote vile nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo Yesu alikuwa anataka ule upendo ambao unatoka ndani kabisa, sio wa nje nje tu sana.
Kwa navyokumbuka kwenye lesoni pia walitaja kwamba upendo alikuwa anauliza, unajua kwa lugha yetu ya Kiswahili tunajua tu upendo, haina tena lugha nyingine, lakini ukienda kwenye Kiingereza kuna love, kuna like, alafu kuna maneno maneno tu hapo ambayo yanahusiana na upendo lakini hayafanani sana. Kuna love, like, lust, unajua mambo kama hayo. Lakini ukienda sasa kwenye lugha ambayo Yesu alikuwa anaongea wakati huu, alikuwa anaongea agape, alafu Petro anasema phileo. Yani agape ni ule upendo yani milele, yani huo unaenda tu, yani hauna nini, hauna mabano, sijui tuseme, hauna kwamba hauna limitation kwamba utaishia hapa, utaanzia hapa, utaishia hapa. Huo hapa unaenda, yani ni milele, ni siku zote na haukauki, yani unaendelea tu kuongezeka. Sasa akawa anauliza kwa sababu unajua Petro alikuwa mara kwanza alikuwa anamhakikishia Yesu kwamba mimi nina uwezo wa kukaa na wewe hapa hata kama kila mtu akimbie, au mimi hapa nini, hata alivyokuwa mlimani pale walivyomwona nani Musa, akamwambia tutajenga kinyumba hapa kwa ajili ya nani. Yani naona alikuwa anafikiria yani huo upendo. Je, sasa hapa tayari baada ya kupitia ile mbadiliko tunaona kwamba ana nini, Anakuja kuelewa kwamba upendo wake ni fileo. Yani sio kwamba ni agape, ni fileo, kwamba unaenda unafika mahali fulani, lakini Mungu unajua kwamba sasa mara kwanza anamuuliza unani agape, akasema na fileo. Basi anamwambia unani agape, na fileo. Basi mara mwisho ndo akamuuliza unani fileo, akasema ndio. Wewe unajua. Yani hiyo kwamba sasa hiyo hapo tu ndo naweza nikakuhakikishia, zaidi hapo siwezi nikakuhakikishia. Tunaona hivyo. Lakini pia kwa kusema hivyo pia alikuwa na ni kama vile ana nini, anafuta zile ile vile alivyomkana. Maana ukisoma kwenye injili nyingine kuna injili ambayo anasema alimkana kwa kutukana kabisa na maneno machafu, kitu ambacho wanafunzi wenzake wasingemruhusu kusimama tena mbele za watu kusema hata sijui yeye anampenda Mungu au kuhubiri neno lolote, maana wenyewe tayari wangekuwa tayari kusimama kwamba huyu mtu alisema vitu hivi. Lakini kwa kusema hivi mbele za watu tayari alikuwa na nini, anamrudi mbele za wenzake ili waweze kumkubali pia kwamba huyu amenini, amesamehewa na yuko sawa. Embu kaka Nyosingo, tuambie ni kitu gani ambacho tunaweza tukakichukua hapa. Kuna fungu la kukariri pia hapa, Hosea 14 mstari wa 4 anasema mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha. Hem, tuambie ni kitu gani ambacho tunakipata hapa kwenye lesoni ya Jumamosi Sabato mchana.
Na hapa yani nazungumzia tu jinsi ambavyo yani ni kama ilivyo lesoni ya robo iliyopita iliyoisha, Yesu anamuuliza Petro kwa mara nyingine kwamba je, unanipenda? Anamuuliza mara tatu. Na kama tulivyojifunza kwenye lesoni iliyopita, anamfanyia restoration, yani alikuwa amesahau vile alivyokuwa anamwambia, kwa hiyo anamrudisha, anamrejesha, anamkumbusha. Na alipokuwa anamuuliza mara ya kwanza alikuwa anajibu kimwili, yani ile simple simple nakupenda, lakini baadaye ndio ile ya tatu ndio akasema na wewe wajua, lakini anampa na agizo kwamba lisha kondoo zangu. Kwa hiyo kama kichwa cha somo kinavyosema upendo wa Mungu, yani Yesu angesema ngoja nimwache tu. Kwa hiyo Yesu ni mtu ambaye anakumbusha mara kwa mara, mara kwa mara na kuwarudisha watu sawa.
Asante sana. Kuna kitu hapa, yani kwamba ili swali ambalo Yesu alikuwa anamuuliza Petro ndilo swali ambalo anatuuliza na sisi pia leo. Tumeshasoma neno la Mungu, tumemwamini. Sasa anauliza, je, unanipenda? Wewe unajibuje? Hebu mwenzangu jiulize hilo swali. Nini? Pale ambapo unapungua, mwambie Yesu nini? Aongeze upendo wako, kwa sababu wa kwake ni agape. Tunafahamu hilo hakika kabisa, na tunakuwa na amani kwa sababu tunahakika kwamba Bwana anatupenda upendo mkubwa sana wa milele. Kabla hatujamaliza, kuna neno lolote?
Labda tu mwenyekiti, kwenye fungu la kukalili linaonesha kitu, lakini pia lesoni yetu picha hii picha ambayo ipo kwenye lesoni yetu inaonesha namna ambavyo Mungu anatujali. Naonesha hapa mtu ambaye yupo kwenye matope kabisa. Tena hapa anaonekana kwa mbali sana, mikono tu ndio inaonekana, lakini Mungu unaona kwamba anakwenda huko huko kwenye matope, anamfuata huyu mtu ambaye anataka kumrudisha, na ndivyo alichofanya kwa Petro. Fungu la ukalili maneno haya anasema, mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao. Petro alionekana kurudi nyuma, lakini Mungu akaponya. Nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo. Mungu anapokupenda si kana kwamba tunavyopenda sisi. Kwa hiyo somo hili linatuonesha namna ambavyo Mungu anatupenda, na kichwa cha somo letu kinachosema Mungu anapenda bila masharti. Unaona namna ambavyo upendo wetu sisi unakuwa na masharti mara nyingine, kwamba ukinipa kitu fulani, ukifanya kitu fulani, ndo tunaonesha upendo, lakini zaidi ya hapo hakuna upendo.
Asante sana. Kaka Henry, tupatie ombi kwa ajili ya kufunga.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kipindi hichi umekuwa pamoja nasi.
Baba, tumejifunza upendo wako usio na masharti. Tufundishe katika siku zingine pamoja na watazamaji wetu tuweze kuelewa. Ni katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.